Ni mwendelezo wa habari nyingi mwanamichezo, na huyu ni mkaanga sumu Young Africans. Yes, kuna namna namba zake zimeshuka kama kiungo mshambuliaji, kwa maana hajafunga kwa muda wala kuasisti kama tulivyozoea mwanzo, lakini kuna basic nyingi anazifanya na zina afya na tija kwa timu yake ndani ya dakika 90. Max anakimbia eneo kubwa la uwanja. Hii ina faida gani? Moja, Max mara zote ana dakika 90 yuko bize na kazi yake ni moja tu ya wachezaji wanaokimbia nafasi kubwa ya uwanja. Hii inawasaidia kuitawanya safu ya ulinzi na kuwapa nafasi wengine kusogea na kupatikana kwa space. Mbili, Max ana faida kiulinzi kwa maana kushuka chini kuisaidia safu ya ulinzi. Mfano mzuri mechi ya jana dhidi ya Namungo Football Club, ukimtoa Max Nzengeli, wale watatu wa juu waliokuwa wanautaka mpira mguuni na hawakuwasaidia sana katika ulinzi, basi Max anashuka mpaka eneo la ulinzi na kuchukua mali kisha ana speed pasi kwa kasi kuelekea mbele. Tatu, Max mpya Nzengeli ni kazi yake ni kuvunja mistari ya ulinzi wa wapinzani kutoka chini kwenda juu. Katazame goli la kwanza, pasi kwenda kwa Mudathir Yahya Abbas eneo lake. Hapo ndipo tagundua kuwa huyu ndio anapika sumu kwa sasa ndani ya Young Africans kwenda kwa wapinzani, na muda mwingi amefanikiwa kwa hilo, kwa sababu yeye hafiki sana eneo la penalty box, kwa maana lile eneo la mwisho la ushambuliaji. Kazi hiyo amepewa Mudathir Yahya Abbas, kazi ambayo alikuwa anaifanya Mudathir amepewa Max Mpia Nzengeli na anaifanya kwa ubora wa hali ya juu. Max ana nidhamu ya mchezo. Mwamba huwa hachomolei jezi muda wote wa mchezo. Achana na hiyo, ni kama kibwagizo hapa nazungumzia, sio mchezaji wa matukio ya hovyo hovyo uwanjani, na zaidi na heshima kwake na kwa wenzake muda wote wa mchezo. Believe form is temporary but class is permanent. Na huyu ndiye mpika sumu ndani ya kikosi cha Young Africans kwa muda mfupi ambao amepewa majukumu mapya ya kiulinzi, lakini pia kuchezesha timu, ameonekana kuwa na ubora wa hali ya juu. Tazama namna alivyo partner na Salum Abubakar Sure Boy. Tazama namna alivyokuwa anachukua mali na kuwapelekea mafullback wa pembeni yao Kouassi Attohoula ambao wanacheza kama wingbacks wa Young Africans. Tazama namna ambavyo lile goli alilofunga Stephen Ki Aziz, movement ya kwanza, pasi ya kwanza ilianza kwa Max Nzengeli ikapigwa kwa Mudathir Yahya Abbas, tayari ikawa imeshawapoteza viungo wa Namungo Football Club. Baada ya hapo Mudathir akaamua kuvunja ule mstari wa ulinzi wa Namungo kutokana na mkimbio aliyoitengeneza Yao Kouassi Attohoula. Alideshi kama anataka kutoa pasi pembeni kwa Augustine Okrah, akaipiga ndani, akapita nayo Yao Kouassi Attohoula, akatenga asisti kwa Stephen Ki Aziz, hatimaye Young Africans wakapata bao. Na huyu sasa tunathubutu kuthibitisha, ukitaka kujua anayepika sumu za hatari kwa timu pinzani ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sasa, jukumu hilo analo Max Mpia Nzengeli.